"What a week for my friend Peter Cech on Tuesday named in Chelsea FC." Ni ujumbe aliochapisha katika mtandao wa Twitter mshindi wa kombe la dunia mwaka 2014 mwanandinga wa Kijerumani mwenye asili ya Uturuki Mesut Ozil akionyesha kushangazwa na kumpongeza mwamba wa golini Peter Cech kwa kusajiliwa tena katika klabu ya Chelsea. Chelsea ilimjumuisha Peter Cech katika kikosi cha wachezaji 25 na imeweza kumrejesha langoni kipa huyo mwenye umri wa miaka 38. Alikuwa amestaafu soka mwaka jana na kuanza kuhudumu kama mshauri wa klabu hiyo. Mwamba wa zamani wa katikati wa Chelsea Frank Lampard, ambaye kwa sasa ni kocha wa kikosi hiko, katika safu ya kikosi chake amekuwa na matatizo sana golini kwake, akiwa na Kepa na mtu mzima Caballero, akamsajili kipa Msenegali Edouard Mendy. Bado haikutosha kwa Frank Lampard, akasema mbona ng'ombe azeeki maini? Nina ng'ombe humu ndani lakini nikiangalia maini yake bado mazima. Akamjumuisha tena kikosini Peter Cech katika kikosi cha wachezaji 25. Jua ule mtazamo unaosema kwamba goalkeeper akiwa mkubwa zaidi ndio anafanya vizuri. Kumbuka maajabu ya mtu kama Gigi Buffon. Mwache bwana, tusiende huko. Kutoka mwaka 2004 mpaka mwaka 2015 alilinda lango la Chelsea na kuisaidia kushinda jumla makombe 15 na kumaliza mechi 228 bila kufungwa goli. Inawezekana hii ndio ilimshawishi Lampard. Of course natamani siku moja nimuone Peter Cech golini, nijionee maajabu ya kutozeeka kwa maini ya ng'ombe. Kipindi Peter Cech akirejea dimbani, Mesut Ozil yeye ameachwa katika kikosi cha Arsenal na kocha wa timu hiyo Mikel Arteta katika kikosi cha wachezaji 25 watakaoshiriki ligi kuu soka ya England na wale watakaokipiga katika UEFA Europa League. Wakati wa mchezo wa juzi dhidi ya Rapid katika michuano ya Europa League, Ozil akiwa London ali